Saidi Asumani Mangwelele, hili jina kubwa sana, watu wengi, wewe mwenyewe sometime hujafika katika sehemu wanazocheza madraft, lakini kila mkoa ukienda utasikia bwana, mimi nacheza kama Mangwelele, bwana mimi ndo Mangwelele. Yani kila mtu mimi ndo Mangwelele, mimi ndo mtu Mangwelele, lakini hawajawahi kukupata bahati ya kukuona hata siku moja. Leo hii hapa ndo unaonekana live, unaambiaje hao watu ambao walikuwa wanakuona katika, yani watu ambao walikuwa wanakuhisi bwana Mangwelele ndio nani, lakini leo hii umeweza kukuona hapa live kupitia Light TV. Unaweza ukazungumzia Mangwelele Draft, historia yako mpaka hapa ulipofikia, unazungumziaje hiyo?
Ya, jina langu ni Saidi Asumani Mangwelele, maarufu ni kama Mangwelele. Wengine kwa kunikatisha wananiita Mangwez. Historia yangu fupi ya mchezo wa draft. Draft nilianza kucheza miaka ya 87 nikiwa bado tukiwa vijana wadogo kabisa. Na nilikuwa nacheza ni mchezo kama wa kujifurahisha, nikaendelea mpaka miaka ya 90, 95 na 96. Hapo ndo nilipoanza kidogo kuona manufaa ya draft, kwa sababu wale watu ambao nilikuwa nashindana nao katika mitaa ya kwangu pale wengi niliwazidi. Ingawa nilikuwa nacheza kama kujifurahisha, lakini baadaye nikawa nimewazidi. Baadaye sasa nikasajiliwa katika timu moja ambayo inaitwa Mtaa wa Kwale ya Tandika kule katika ligi ya wilaya ya Temeke. Hapo nikaanza kunufaika kidogo na mchezo wa draft. Nikaendelea kujifundisha taratibu mpaka nikawa bingwa kabisa na nikashiriki mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, ligi ya mkoa wa Dar es Salaam kwa vilabu miaka 97, miaka 98 nilicheza katika timu ya Temeke, ilikuwa ni ya wilaya hiyo. Nikacheza timu nyingine ya Gold Star, nilisajiliwa timu ya Gold Star. Timu ya Gold Star nilisajiliwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Ulaya. Hapo na wenyewe nilipata faida vile vile mbalimbali ya kusajiliwa hapo. Sasa kwa sababu nilikuwa nacheza katika kiwango kikubwa, kuna watu wengi ambao niliwakuta katika mchezo wa draft kwa wilaya za Kinondoni, kulikuwa mtu kama Noeli, mtu kama Shabani Katoto, Hoseni Kiwete na wengine wengi ambao nilikuwa napambana nao. Na hao walikuwa wameshindikana kipindi hicho, mimi nilikuwa napambana nao na kuwazidi mara nyingine. Umeona? Kwa hiyo jina langu likawa kubwa. Kuna watu wengine wakawa wanachukia, wasiki kina Ronaldo, kina sijui kina Dogo Janja, kina Nduli na wengine wengi ambao walikuwa wanachukia kwenye mchezo wa draft, lakini wengi wao wamechukia katika mgongo wangu yani. Umeona? Wengi wao walikuwa wanapambana na mimi na wengi wamejifundisha kupitia kwangu. Mpaka nilipokuja baadaye nikastaafu miaka ya baadaye ya 2010, 2011. Lakini vile vile nilijikita zaidi katika sikutaka kustaafu moja kwa moja kusema kipaji hichi kipotee. Nikaamua kuwa mkufunzi wa taifa katika mchezo wa draft na nikaibua vipaji mbalimbali ambavyo vimekuwa vikishindana katika mchezo wa draft na kuwa mabingwa mbalimbali yani. Akiwemo wengi, nimeanza kufundisha vijana wengi, hapo Kilaba Ngibombi ambaye ndiye alikuwa bingwa mkoa wa Dar es Salaam miaka ya nyuma. Unaona, nikawafundisha mtu anaitwa Dege na wengine wengi. Kuna mtu anaitwa Bonge Mangwelele nikamfundisha kwa kipindi hiki cha karibuni, watu wanavuma kina Isa Mamba ambaye ameshawahi kuwa bingwa wa mabingwa katika Tanzania hii, alishakuwa bingwa vile vile wa Tanzania. Nimefundisha mtu kama Dogo Shuku ambaye ni kijana ambaye anatamba kwa miaka hii ya karibuni, ni dogo ambaye anatisha sana. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya historia yangu kwa ufupi. Kuna watu wengi ambao nimewafundisha, kina Ali White ambao ni makorokoro ambao wameshachukua makombe mengi mbalimbali miaka ya nyuma. Kuna mtu anaitwa Mjape na wengine wengi. Hiyo ni baadhi ya historia yangu fupi ya mchezo wa draft.
Saidi Asumani Mangwelele, umezungumzia historia yako ya draft na vile vile umezungumzia kwamba kuna kipindi ulicheza draft ukasema hapa ndio nikawa nimeanza kuona draft manufaa yake, lakini hujataja manufaa ya draft ulipata katika mchezo huu. Je, ulipata tunzo fulani au kuna kitu gani ulikipata?
Manufaa nimepata mengi. Kimfano nilivyosajiliwa ile katika ligi ya wilaya ya Temeke nilikuwa nalipwa fedha kwa kipindi kile. Kwa kipindi hicho cha miaka ya nyuma nilikuwa nalipwa karibu kwa uwezo wangu wa kipindi kile nilikuwa nalipwa 500 kwa kila siku 500, ilikuwa ni pesa nyingi kwa miaka ile ya 96 97. Unaona. Na vile vile nilisajiliwa katika vilabu mbalimbali, nimesajiliwa ikiwemo Gold Star, ikiwemo Kagera, ikiwemo Sinza Mori chini ya udhamini wa Brother Mustafa, na vile vile imenipa manufaa ya kutana channel za kimaisha na watu tofauti tofauti, akiwemo bosi wangu mkubwa kabisa Bwana Lingo ambaye aliniingiza katika section fulani hivi ya kazi, unaona, ambaye sikupendi sana kuiweka wazi.
Eh.
Profesa Saidi Asumani Mangwelele, katika historia yako yote unaweza kukumbuka katika mashindano yote umeingia fainali mara ngapi na vikombe umechukua karibia mara ngapi?
Kukumbuka ni ngumu kwa sababu nimeshiriki mashindano mengi na mashindano mengi vile vile nimechukua. Kimfano kama Mango tu kule ni mashindano, katika mashindano matatu yalofanyika mawili nilichukua mimi, moja alichukua Noeli. Lakini mashindano yalifanyika mengi katika mkoa wa Dar es Salaam, mengi mno ambayo siwezi nikakumbuka yote.
Profesa Saidi Asumani Mangwelele, watu wengi wanataka kujifundisha mchezo wa draft kupitia kwako wewe, wengine wako mikoani, wengine wako Marekani, wengine wako yani wako nje ya nchi. Watafanyaje fanyeje ili waweze kujifunza kupitia mchezo wa draft kupitia kwako wewe?
Na ndio maana nimefungua chaneli yangu ijulikanayo kwa jina la Mangwelele Draft TZ. Hapo nitakuwa natoa masomo mbalimbali. Nitakuwa natoa masomo mbalimbali yanayohusiana na mchezo wa draft na nitakuwa wanapata taarifa mbalimbali. Vile vile kwa kuitambulisha hiyo chaneli yangu ya draft inayojulikanayo kwa jina la Mangwelele Draft TZ, ningependa wadau, wanachama wote wahusiana na mchezo wa draft wa subscribe kwa wingi ili waweze kupata taarifa mbalimbali zihusianazo na mchezo huu wa draft.
Profesa Saidi Asumani Mangwelele, mkufunzi mkuu wa taifa, una nini sasa cha kusema?
Ni kikubwa ni kutoa wito kwa wadau wengi wa draft na hata wale ambao sio wadau wa draft. Mchezo wa draft ni mchezo ambao unatumia akili. Ni mchezo ambao kwa kipindi hiki draft limesajiliwa kitaifa. Wengi miaka ya nyuma walikuwa wanadhania mchezo huu ndio wa draft ni mchezo wa kiuni, wengine watu ambao wasio na kazi. Hizo zana ni zote ni zana potofu. Mchezo wa draft ni watu ambao wanaheshimika, watu ambao wana familia zao. Kama mtu kama mimi mkufunzi mkuu wa taifa, nina familia yangu, nina watoto wangu ambao wengine wako chuo kabisa na wengine wana shughuli zao, wengine walimu, unaona bwana. Kwa hiyo mchezo wa draft napenda kuhamasisha watu wapende kujifundisha mchezo wa draft. Ni mchezo ambao unatumia akili. Ni mchezo ambao ni mzuri na unakufanya uwe unaepukane na mambo mengine ya ovyo kama vile kwenda kufanya matukio mengine ya ajabu, kuliko ukiwa kwenye mchezo wa draft una concentrate pale, akili yako inakuwa tulivu kabisa. Kwa hiyo natoa rai kwa wachezaji wengi wapende kujifundisha mchezo wa draft.
Rai TV hapa tuko na Profesa Saidi Asumani Mangwelele, mkufunzi mkuu wa taifa, kama yeye mwenyewe alivyojitambulisha, amefungua YouTube channel yake kwamba watu msikose pale kufungua na kusubscribe ili mpate vitu vya ukweli kwamba michezo beginner, maana kozi pale ana kila step aina atatoa wale ambao watajifundisha draft pale. Kuna ile michezo wale wa beginner, yani wale ambao wanafunzi wa mwanzo, kutakuwa kuna michezo level ya kati mpaka level ya juu. Asante sana bwana Profesa Saidi Asumani Mangwelele, mkufunzi mkuu wa taifa.